Simba na Yanga kuanzia hatua ya awali klabu bingwa Afrika nafasi ya tano haijamsaidia mnyama, ambapo imeelezwa kwa taarifa za kuaminika ni kwamba klabu ya Simba Sport Club na Yanga kutokea nchini Tanzania zitaanzia hatua ya kwanza ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champion League kwa mwaka 2025 2026 kwa sababu ya uwepo wa orodha kubwa ya klabu zilizothibitisha kushiriki michuano hiyo na hivyo kuilazimu CAF kuongeza timu zitakazoanzia hatua ya awali ili kuweka mlingano sawa. Kwa mujibu huo, ni klabu mbili tu pekee ambazo hazitaanzia hatua ya awali, yani preliminary round, nazo ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns, huku vilabu kama Simba, Esperance de Tunis, RS Berkane, Petro de Yanga di Luanda, Yanga vikilazimika kuanzia hatua ya awali. Draw ya hatua ya awali ya michuano hiyo itafanyika Jumamosi Agosti 9 kwenye studio za Azam Media, ambapo ni mshiriki wa CAF kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda ambao unaendelea kuonyesha ukuaji mkubwa wa watazamaji wa klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, huku Tanzania itawakilishwa na mabingwa wa ligi ambao ni Yanga na Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika, huku Azam FC na Singida Black Stars wakitarajia kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye CAF kwenye michuano ya shirikisho. Michezo ya hatua ya awali imepangwa kuanza tarehe 19 Septemba 2025 ikifuatiwa na hatua ya kwanza itakayoanza kuanzia tarehe 17 Oktoba 2025. Hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika itaanza tarehe 21 Novemba 2025 huku hatua ya mtoano ikipangwa kuanza tarehe 13 Machi 2026. Simba na Yanga zote zitaanzia hatua ya awali sambamba na wababe wengine kama Esperance de Tunis, RS Berkane, Petro de Yanga ambapo wote wataanzia hatua ya awali kabisa, na huku nafasi ambayo imepewa kwa kuanzia hatua ya pili ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns pekee ndizo zitaanzia raundi ya pili, na draw hiyo inategemea kufanyika nchini Tanzania, Dar es Salaam, kwenye ofisi za Azam Media.